Mtazamaji wa Gachi TV, ni kuzungumza kutoka katika soko la Sabasaba lililopo halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji linaendelea na zoezi maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuonyesha utayari. Pia jeshi la polisi lipo maeneo haya kuimarisha usalama wa raia na mali zao, lakini kwa ukubwa zaidi nao TANESCO, shirika la umeme Tanzania, tayari limekwisha fika kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kiusalama zaidi ili kuepuka na majanga mengine ambayo yanaweza kusababishwa na umeme. Nyuma ya kamera ni Suna Director na mimi ni Elias Mwagachi wa Gachi TV.
Ndugu zangu wana Sumbawanga, majanga ya moto ama majanga mengine hayana taarifa, hakuna prior information. Kwa hiyo ni vizuri tukajiandaa wakati wowote, na pale ambapo majanga yanatokea usikimbilie kwenda kuliona janga, bali kimbia, jali watoto, walemavu na wazee, ondoka eneo la majanga uende eneo lililo salama. Lakini pia kwenye ujenzi wetu wa nyumba zetu na masoko ni lazima tujidhatiti kuhakikisha kwamba tunaacha barabara kama ambavyo mmeona wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wameweza kuingia haraka na kuweza kufanya maokozi kwa wakati.
Kama mnavyoona tulifika tukaweka kodoni kwa ajili ya kuzuia wananchi wasielekee kwenye eneo la hatari kule kuna kuwaka moto. Lakini jukumu la pili ilikuwa ni kuona sasa zile mali zinazokaribia kuteketea au zinazookolewa kutoka kwenye janga zinakuwa salama. Kama mnavyoona tumefanikisha zile samaki zilikuwa pale hazijaibiwa. Tumesimama, wenye mali walikimbia moto, lakini sisi kama jeshi la polisi jukumu letu kwa ni kulinda mali. Zile mali tumezitoa, zile samaki kuziweka sehemu nzuri ili kuhakikisha wenye mali zao hawapati hasara.
Tumefika hapa, tumejaribu kuangalia vyumba karibia vitano, bado watu wanatumia umeme na wanaona kuna moto unawaka ambao unaelekea kwenye miundombinu ya umeme. Pembezoni mwa moto uliokuwa unawaka kuna transformer pale. Ile transformer ikipata madhara inaweza ikalipuka. Ikilipuka ndani kwako, kama ulikuwa unatumia kifaa chochote, umeme utafanyaje? Utaleta madhara kwenye kibanda chako. Kwa hiyo tunawashauri siku nyingine ukiona kuna changamoto ya moto eneo ambalo wewe uko, unachotakiwa kukifanya ni kuingia ndani na kuzimisha circuit breaker na main switch, alafu uanze kukimbia kama unakimbia.
Leo tumefanikiwa kufanya zoezi la utayari ili kuweza kujipima. Wadau wote wanaohusika katika majanga wanashiriki, lakini yale maelekezo mnayopewa mara kwa mara mnayazingatia. Leo tu kwa mnaweza mkaona kwa sababu umewashwa moto, lakini kwa upande wenzetu wa polisi tulikuwa tunaongea nao kila siku, wanawaambia muweke mageti na mnajichanga na mnaweka mageti yote kuhakikisha mali zenu zinakuwa salama humu ndani na mnaendelea kufanya biashara. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapenda kusema tunawapa pongezi sana kwa kuweza kuchukua tahadhari hizi. Gari letu limeweza kuingia, na hapa sisi kila mwezi huwa tunakuja na tunaingiza gari mpaka hapa. Kuna baadhi tu ya sehemu ambazo ndio wameweka kufanya magari yetu hayapiti. Basi tutakuja na kuwaelekeza nini kifanyike. Unapopewa maelekezo yafuate. Leo tumeamua kuingia mchana kweupe na nyie mpo bila kuwaambia tuone tutapita, lakini kuhakikisha mali zenu zinakuwa salama na haumii mtu, na kama ataumia basi magari ya dharura hapa ya wagonjwa yalikuwepo, ya wabebe yawapeleke hospitali. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana. Tutaenda kuandika ripoti na kuja kuwaambia nini mfanye tena kwa zile sehemu zote ambazo tumeona kwetu sisi ni vikwazo kwa upande wetu sisi na kwa vyombo vyote ambavyo vinahusika na majanga hapa ndani.
Kweli sisi tulipopata taarifa kama viongozi tulilipokea kwa mikono miwili, kwa sababu siku zote huwa wanakuja kutoa elimu ya bila vitendo. Sasa walipotuambia kwamba wanakuja kutoa elimu kwa vitendo, tuliwashukuru sana. Kwa kweli tunawapongeza jeshi la polisi na jeshi la zimamoto kwa ujumla na ndugu zetu wa TANESCO kwa ajili ya kuja hapa kwa ajili ya zoezi hili, kwa ajili ya kuja kuwapa elimu wananchi wetu.
Watu hapa nilivyochunguza, watu walikaa hawana tahadhari. Yaani watu walikuwa wanaenda kushabikia tu zoezi linapofanyika, sio kwamba kwa kujiokoa maisha yao, kuangalia labda walemavu na watu wengine, hapana.